Vijana wengi wananisema huwezi kusema wasanii wetu waende international kwa kutumia sound ya nchi nyingine. Sasa wasanii wetu wote wakubwa sasa hivi, na sio kitu kibaya kufanya miziki ya tofauti tofauti. Unaweza kufanya mapiano, R&B, bongo flava, zuku, umeelewa? Kwa sababu msanii unakuwa ni mbinu za biashara, unatafuta soko fulani. Lakini kama unang'ang'ania sound ya nchi nyingine kwa nyimbo zako matoleo tuseme 5 mpaka 10, it doesn't make sense. Ina make sense kwa hapa East Africa. Wasanii wetu wataendelea kufanya vizuri kwa kukopi mapiano, kwa kukopi Afrobeats. Lakini huwezi kusema sasa unaenda kwenda Grammys. Kabisa. Mimi naitwa msanii Issa Juma, nimetoka Tanzania, nimekuja nimeleta sound ya amapiano. They will laugh at you. Umeelewa? Ndio maana nakuuliza wewe swali, umeshaona wimbo ambao umeenda kwenye Grammys wa Nigeria ambao ni Bongo Flava
Hapana, wao wanatumia sound yao.
au amapiano kutoka Nigeria? No. Umeshaona Nigeria content ambazo kule zimeenda kule ni Bongo Flava au ni tuseme Afrobeats? Hivi wasanii wetu hawaoni kabisa kwamba wenzetu kwenye upande wa biashara wanaelewa kabisa product lazima iwe special na unique. Mtanzania hawezi kuimba amapiano kuliko South Africa, brother. Asake kachukua Afrobeats, kaeka kidogo amapiano, akaeka choral effect kwenye vocals, si alipata sound mpya. Umeelewa? Katoboa. Ndio hicho tu mimi ninachosema. Chukua kwa mfano, mimi napenda kutumia singeli. Chukua singeli, changanya kitu kutoka mapiano, changanya kitu kutoka bangra kama unataka, changanya kitu kutoka kwenye Latin music, Afro pops, lakini tengeneza sound. Umeelewa? Wasanii wote wakubwa sasa hivi wamebaki wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, amapiano. Sawa, biashara watafanya, nyimbo zina hiti, tunakubali hapo kwamba wanafanya vizuri, ndio maana bado wanaenda nani nchi nyingine za East Africa, hela wanazichukua. Lakini umeshaona hata mmoja kwa haya mambo wanayofanya hapa anafanya show O2 Arena?
Never.
Nauliza, mimi nauliza sasa hivi, mwaka huu 2024 nauliza maswali.
Hapana.
Hamna msanii hata mmoja wa Bongo ameshapiga show O2 Arena pale.
Na current tukiendelea hivi hatutakuja kufanya.
Na hatutafanya. Lakini huwezi kusema msanii wa Bongo leo hamna hata mmoja. Kama wanabisha aende akaandae show O2 Arena. Watu 20,000 tu, wala sio wengi. Kumbuka kina Asake wako kwenye watu 80,000.
Na tiketi zinaisha kabla ya muda.
Na tickets zinaisha ndani ya tena. Davido nakumbuka mara mwisho wanauza online. Yaani wanafungua tu ndani ya 10 minutes tickets are sold out. Umeelewa? Inabidi tufike huko. Sasa kwa hiki ambacho tunakifanya sasa hivi hatufiki. Na ndio maana wenzetu hawako busy na sound yetu. Anaweza akafanya wimbo mmoja kwa sababu anajua kabisa huu wimbo nataka ukafanya vizuri ni East Africa, lakini bado atarudi kwenye ile sound ambayo it is unique to him or her na nchi yake. Hicho ndo kitu ambacho wasanii wetu wanawaforce maproducer wetu kutokukifanyia kazi. Mimi sio, naomba kabisa ijulikane, sio maproducer, ni wasanii. Maproducer wana uwezo wa Bongo, so talented. Unaweza ukamwambia bwana, leo nakuletea Bangra, nakuletea sijui wimbo kutoka Togo, nakuletea nini na nini, hebu changanya kwenye singeli, hebu niletee sound nyingine. Yaani brother, kuanzia asubuhi wewe mpe mpaka jioni utapagawa. Lakini huo wimbo ukipelekwa radio haupigwi. Ukienda klabu hawatapiga. Yaani hautakuwa kwenye heavy rotation kama wimbo ukiwa amapiano. Hiyo ndo challenge ambayo tunayo sasa hivi. Na tutabaki hivi hivi. Yeah.
Nice. The same nani Baddest alikuja na sound yake nikagongee ili hit. Even Nigeria walikuwa na walijaribu kuipa Spotify fulani ile ngoma kutoboa toboa, lakini nafikiri consistency ilikosekana ile sound. Nataka nikurudishe nyuma maybe. Unakumbuka at that time Alikiba anachukua tuzo ya MTV, Diamond anatumia tuzo ya MTV, walikuwa wanaimba Bongo Flava pure. Mwana mdogo mdogo, nitampata wapi, anachukua tuzo. Na South Africa hawajui Kiswahili kumbuka, lakini wanafikiria ile sound kuparticipate. Ulikuwa na wakati sahihi wakati wa wasanii wetu kuendeleza sound yetu ya Bongo Flava, maybe tungekuwa tuna tuzo nyingi sana.
Kuendeleza, nimependa umetumia neno zuri. Sound haitakiwi kubaki hivyo hivyo. Watu wengi wanasema kwamba Bongo Flava ilikuwa wale wa zamani. Bongo Flava ilikuwa zamani bwana. Hapana. Haiwezekani kwamba sound ikabaki vile vile miaka nenda na kurudi, umeelewa?
Inatakiwa kadri miaka inavyoenda inaboreshwa. Sasa hamna msanii anaenda studio kumwomba producer sound ya Bongo Flava ambayo imeboreshwa. Hamna msanii anaenda studio kuomba sound ya Singeli ambayo imeboreshwa. Wao wanaenda studio kuomba sound ya amapiano. Sasa kama hamna mtu anaifanyia kazi, ndio hicho nachosema we're stuck, tumekwama. Na watakwama. Mimi nakwambia Grammy watakuwa wanasikia kwenye bomba. Huwezi. Davido he's not Davido, Asake, Rema hawawezi kwenda kufanya kitu, kwenda eti Grammys, eti ngoja tukopi sound ya mapiano. Huwezi kuwaona wakifanya kitu hicho hata siku moja. Hakijakaa vizuri kibiashara. Kuna different genres kwenye Grammys. Ili wewe uwe special, inabidi uwe na sound yako, umenielewa? Mi sielewi hivi watu hawakuona jinsi Swizz Beatz alivyopagawa na sound ya Singeli. Hivi ulishawahi kuona hiyo clip? Mpaka akampigia simu Timbaland.
Yeah.
Hivi hiyo ishara hawajaiona tu. Yani ndio maana nakwambiaje? Lakini siwalaumu maproducer. Mimi nimefanya ka research kangu, nikaja kugundua issue sio producers. Sababu producers mwisho wa siku wa kwetu ni beat makers, sio ni beat makers. Wao wanalipwa hela ili watoe beat fulani.
Msanii kaja na proposal yake anafanya.
Lakini producer ndo anakuwa na mawazo na yeye ndo yuko na cheda hela. Kwa hiyo mwisho wa siku producer ni msanii yule ambaye anakuja bana, hela si anatoa yeye. Kwa hiyo yeye ndo anakuambia anataka piga hivi.
Piga hivi.
Sasa hicho ndo kitu, yani it's very simple, hicho ndo kitu ambacho kitakuwa our downfall. Hatuwezi, yani hatuwezi kusema kwamba eti Bongo Flava tusiiboreshe, Singeli tusiiboreshe, kwamba eti achana na hizi sound za ushamba. Jamani, watu hawajui hii mapiano ilianzaga kama kitu kinaitwa kwaito. Kwaito ni kama mnanda. Hivi vijana siku hizi wanaujua mnanda ulivyokuwa mchafu. Yaani ilikuwa sound huwezi kupeleka hata redioni. Umeelewa?
Yeye mtu anakaa anapiga nini nini vigoma goma zao tu anaimba.
Very simple, kwa sababu hata kule ulikuwa ni mziki wa vibaka. Ulikuwa ni mziki wa vibaka. Lakini ma DJ wakaja yani producers wakaja wakaanza kuchanganya na house music. Wali slow down tempo ya house music, zile drums na keys ndo wakazitumia wakaboresha. Ndo leo baadaye sasa vijana wakaja miaka hii hapa nyuma wakaongeza na log drum, ndo ile unaisikia dum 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 dum. Umeelewa? Lakini ni kitu ambacho kilianza kama uchafu uchafu kikaboreshwa mpaka sasa hivi ni international sound. So kwa nini nauliza mimi, kwa nini hamna msanii ambaye ni brave enough kuona kwamba okay sawa tunafanya vizuri in East Africa, we are the best, lakini tutabaki hapa hapa. Hatuwezi kusema tunaenda international na sound ya nchi nyingine.
Master, nafikiri niliona clip yako wakati msanii mpya wa WCB anatambulishwa, eh? Ni nani? Nafikiri ulipata nafasi ya kumwelezea. Mimi nahisi ulialikwa, ulifika?
Yeah, nilialikwa, nilikuwa nje ya nchi BSS. Eti nje ya nchi, nilikuwa mikoani BSS.
Okay, sawa. Kwani sawa. Mimi nilimsikiliza D-Voice kwenye nyimbo zake za Singeli kama Lolo, ile aliimba na Diamond. Nahisi sound ya Singeli kama tutaiamini. Unajua kitu kibaya ni kwamba kama hautojiamini hautofikia malengo. Inatakiwa uwe na kwanza self ile discipline, uipende nafsi yako. Nafikiri sound ya Singeli kama narudi tena hapo, kama tungetokea kuiamini toka enzi zile za kina Manifongo na hit, leo hii tungezungumza kwamba Singeli inashindana na mapiano, right?
True. Hiyo nakubaliana nayo.
Sasa hivi wa Nigeria wamepunguza kushirikisha Watanzania kwenye nyimbo zao kwa sababu sisi tunaimba mziki wao. Umekiona iko kitu?
Nimeona amepunguza na nimeona
Zamani ukimwangalia Diamond wakina Iyanya wako wa moto, wakina Iyanya walizalimika kuwashirikisha kina Diamond kutengeneza fan base Tanzania. Kuna album ya fulani ya Kizz Daniel wakati katika record label yake alimshirikisha Diamond. Kuna nyimbo bahati mbaya haikuhit. Kuna jamaa alikuwa anajiita, alifanana sana Mr Flavour, sio anaitwa nani, I don't know, jina yake limenitoka. Alikuwa anajiita Mr Solid Flavour mwenyewe, alikuwa na nywele kama Mr Flavour, alimshirikisha Diamond. Hizi collaborations zimepungua kwa upande wangu mimi kwa sababu tayari hatuna kipya cha kuwafanya wale waje kwetu, ila sisi tunacho cha kuwafanya sisi tuwafate wale. Kuna haja wasanii wetu maybe unaona kabisa kwamba wafanye review kwamba tulipotoka na tulipo kwamba tunaenda kujipoteza. Kuna haja hiyo kuangalia sasa.
Sana. Sana yani na ni kitu ambacho kiko wazi, kinaonekana kabisa. Ndio maana mimi siku hizi nimesema mwaka huu nikifanya interview nitajitahidi nisiongee kama ni opinion yangu, tunaongea tu ukweli. Ndio maana nikasema tuanze na mazuri. Wasanii wetu na maproducer na directors wa the best in East Africa, tiki.
Kwa hiyo East Africa ni ya kwetu. Sasa the next stage kabla ya kwenda to the world, angalau tushindane na nani? West Africans. At least, kwa sababu ni mashindano, ni biashara, umenielewa? Kwa wale, kuna wale ambao kwenye comments mkiweka hiyo nani watasema hivi, lakini wasanii wetu tayari ni international.
Giant.
Umenielewa? Ni magiant. Mimi nasema okay, sawa. Wale wa West Africa wakifikaga sehemu wanaona kwamba sasa ngoja nikajipime. Kuna sehemu ambayo wanaendaga kufanya mtihani, yani kwamba am I there yet? Yani nimeshafika. Unajua ni wapi? O2 Arena. Wasanii wote, Rema ndo alikuwa wa mwisho hapa, kafaulu tap, sehemu imejaa. Umenielewa?
Mpaka watu wazima wakaenda kumsupport akina Davido.
Umenielewa? Tusiongee sana kwa maneno. Au huyo msanii ambao unasema yuko international, mwambie kesho akaandae show O2 Arena, kwa sababu akifaulu pale inamaanisha yuko at par na wale ambao tunataka sasa kwenda kuwafikia na kuwapita. Umeelewa? Viko vipimo vya kibiashara, kwa sababu kwa sasa hivi kuna wasanii ambao wakienda nchi fulani wanapanga show 5 miji tofauti. Umenotice kwamba hata kwenye club wengi wanashindwa kuzijaza. Sijaongea kwa ubaya na simtaji mtu.
Of course ndio kweli uliokuwepo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi vitu vinajionyesha kwamba level yetu ni kwamba hata club tunashindwa kujaza. Lakini kama kuna shabiki anaamini kwamba wasanii wetu wako international, huyo msanii tunamsubiri akajaze wapi? O2 Arena. Ndo ukishafanikiwa pale, sasa tunaweza tukasema baraza tunakuverify. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumverify hata mmoja, kwa sababu show za klabu imekuwa ngumu. Yeah.
Okay, sawa. Kuna nyimbo moja ya msanii Tanzania ni ya piano. Kuna wachezaji kutoka nje wanaicheza, lakini nikaja kufanya review katika ile nyimbo hawatumii sound ya mbongo mwenzetu. Wanaweka kipande cha ule South Africa. So nikawa najiuliza, kumbe ni South Africa ambayo wanaweka hapa, sio Mtanzania eh?
Exactly.
Ni kwamba sawa, wao wanajua, hao hawajui kama Mtanzania yupo, wanajua kwamba hii ngoma ni ya South Africa.
Yeah. It's very, no maana anasema kwa hapa East Africa tunaweza tuka, utanisamea neno nilotumia, tunaweza tuka bullshit. Lakini huko international huwezi ku bullshit, brother.
Leta maji mma.